Aisuba Enkai. Oh, supa naleng, supa naleng, aisuba Enkai. Oh, supa naleng, supa naleng, aisuba Enkai. Oh, nitajeyo Usokami, aisuba Enkai. Oh, nitajeyo Gesa, aisuba Enkai. Metayiolo Enkai enye, aisuba Enkai. Oh, supa naleng, supa naleng. Oh, supa naleng, supa naleng, aisuba Enkai. Karibu mtazamaji wa Marejeo TV na ninyi walioko hapa Usokami. Karibu kwa ibada ya leo na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo ya pekee, kilele cha makambi hapa Mufindi Usokami. Somo letu likiwa somo la pekee litakalo leta mtazamaji na msikilizaji karibu na msalaba wako. Sasa shuka Bwana, utupatie tafsiri njema kwa jina la Yesu, amen. Somo la leo linasema imani hata imani. Nimesemaje? Imani hata imani. Sikiliza vizuri. Anasema kitabu cha Warumi sura ya kwanza. Niliona msomaji wetu alienda mbali, amerudi. Okay. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza fungu la 17, msomaji.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema, kwa maana haki ya Mungu
kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake
imedhihirishwa ndani ya Mungu mwenyewe
toka imani hata imani,
kutoka imani hata nini?
Hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani,
Hata imani, ndiyo, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
kwa imani.
Mwenye haki ataishi kwa imani. Kitabu cha Warumi, wengi wana jambo hili ni jambo linalosema imani hata imani. Wengi wetu tumehubiriwa habari ya imani na imani hii ni nini hasa? Kwa nini ni imani? Na kile tunachokifahamu tumeishia pale. Leo nataka nikuongezee kutoka hapo ulipo kwenda ng'ambo ya pili. Nini maana ya imani? Wengi wamezungumza imani. Kitabu cha Waebrania 11 fungu la kwanza. Nini maana ya imani, msomaji? Soma Waebrania 11 fungu la kwanza.
Waebrania 11 fungu la kwanza, neno la Bwana linasema, basi imani ni kuwa na hakika
Biblia inasema basi imani ni kuwa na uhakika
ya mambo yatarajiwayo,
ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Sikiliza, wahubiri wengi pamoja nikiwemo na mimi mtazamaji wangu, huwa tunaishia kuambia watu ya kwamba jamani, Mungu wetu anakuja, ndio tunaishia kusema anakuja, ndio ni kweli hatujamuona Mungu, ndio, ila tuna imani kwamba siku moja atafanya nini? Atakuja. Lakini asubuhi ya leo nahitaji nikuongezee jambo la pekee. Ni kweli, lakini hasa maana ya imani hata imani ni nini? Yapo mambo matatu tutayaangalia asubuhi ya leo. Mambo matatu yanayozungumzwa juu ya imani hata imani. Jambo la kwanza, ili uwe na imani yenye imani. Nimesemaje? Jambo la kwanza, lazima uwe na imani inayoendelea, imani inayotembea. Sikiliza, uwe na mawazo ya jambo hilo lisiloonekana, kwamba jambo hilo kwa kuwa halionekani linakuja kukukaribia. Wangapi wamenielewa? Narudia, uwe na mawazo kwenye maana ya imani. Nasemaje? Ni bayana, msemaji. Imani, imani ni kuwa na nini?
Basi imani, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Ni kuwa na hakika Wote mniangalie. Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni mambo gani yanayotarajiwa? Yapo mengi, nitatoa mfano wa mbili. Namba moja, mwanafunzi husoma darasani akijua atakutana na mtihani.
Ule mchakato wa kusoma ndio unaompa ujasiri kwamba hata mtihani ukija, ni kweli sijui swali litakalokuja, ila kazi yangu ni kusoma. Mchakato wa kuwa na hakika ya kwamba utakutana na mtihani, na kwa sababu unafahamu kwamba utakutana nayo, sema ehe, unajiandaa. Huo ni mfano rahisi. Kwenye mambo ya kiroho tuna mambo mengi ya kiroho tunayopaswa kuwa na imani nayo, lakini hayo mambo hayawezi kupata kibali bila mchakato wa muumini kuyafikia. Mchakato.